Reached out to the communities.
Ni katika mkutano wa kamati ya utawala na usalama wa ndani ambapo waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki alidokeza kuwa wamedhibiti hali ya usalama kwa kiasi kikubwa.
We have registered significant successes. First, it is the first time we have a police-led, KDF-supported operation under the new constitution and Article 241. It has worked very well. The relationship between the security agencies has been wonderful. The input of other agencies, including NPR, has been exemplary. And that is a good lesson for us in this space.
Serikali ilitaja maeneo sita kama hatari kwa usalama na kushikilia ilani hiyo rasmi ya serikali bado ipo. Waziri huyo amedokeza kuwa bunduki kadhaa zimesalimishwa. Kulingana na Kindiki, serikali imeajiri zaidi ya maafisa 2057 na kutoa mafunzo kwa wengine 1357 kupambana na wezi wa mifugo.
703 are yet to be trained. The distribution per county and sub-county is in my statement for all the counties that are under review. We have still outstanding requests which we are still processing for additional NPRs in places like Marsabit.
Kuhusu hali tete inayoshuhudiwa katika mpaka wa Kericho na Sondu, waziri anashikilia kuwa yote yanahusiana na uchochezi wa kisiasa na rasilimali.
The recent wave of attacks, according to the intelligence we have, was caused by politics. So that an underlying problem which has been there for many years, which was mainly actually commercial. So it was a commercial issue about revenue, which county collects revenue up to where. But politics sometimes comes in and colors and takes advantage of that.
Anashikilia kuwa maafisa wanaozembea kazini na kushindwa kudhibiti hali wataadhibiwa vikali.
I want to assure the committee we will stop that, we'll stop the escalation of that violence. We will depoliticize the process, we'll be neutral, and we will do what is right.
Visa vya ugaidi eneo la Lamu pia viliangaziwa, huku waziri akidai kuwa tayari wamebaini chanzo cha ongezeko la visa hivyo.
We are going to draw a cut line because some of the problems are being caused by people who have encroached into the Boni forest, and so there must be a cut line so that we know whoever, just like we have done in North Rift and other places, we say whoever is inside certain coordinates must leave so that we manage security.
Serikali inashikilia kuwa mpaka wa Somalia na Kenya utafunguliwa hivi karibuni pindi hali ya usalama itakapodhibitiwa. Martin Opio, Runinga ya K24, Nairobi.